Tunawapongeza na kuwashukuru wenzetu serikali ya Uingereza kwa hatua hii muhimu ya kufungua ofisi hapa. Kama mnafahamu, maamuzi yalifanyika kuhamisha makao makuu ya serikali, makao makuu ya nchi Dodoma, na hilo linapelekea kuhamisha wizara na ofisi zote za serikali kuwa hapa, lakini pia na balozi kuhama Dar es Salaam na kuwa na ofisi hapa Dodoma. Kwa hiyo katika balozi nyingi zilizopo hapa nchini, balozi za kwanza kwanza kuhamia Dodoma ni ubalozi wa Uingereza, pia kufungua tawi na ofisi hapa Dodoma. Ni hatua kubwa, ni hatua ya kihistoria. Wenzetu wa Uingereza tuna uhusiano nao wa muda mrefu wa kihistoria, uhusiano ambao umekuwa na manufaa kwetu sote, na leo amekuja waziri wao anayeshughulika na ushirikiano wa maendeleo, lakini pia anayeshughulika na Afrika kushuhudia tukio hili muhimu la kihistoria. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza kwa hatua hii muhimu, na sisi kama serikali tumeahidi kuendelea kuboresha miundombinu ya mji huu wa Dodoma ili uwe na hadhi stahiki ya makao makuu ya serikali na makao makuu ya nchi, ili balozi nyingine na zenyewe zihamie hapa haraka. Tunapongeza jitihada kubwa zinazofanywa na serikali na Mheshimiwa Rais za kutenga rasilimali fedha za kuwezesha mji huu kuwa na miundombinu stahiki, kwa sababu lazima uwekezaji hapa ufanyike ili miundombinu hiyo iwepo.
And as you are aware, Your Excellencies, the UK remains Tanzania's second largest foreign investor, and one of our key bonds is our development partnership. And we want to invest in it further, drawing renewed inspiration both from Tanzania's development ambitions and our recently published white paper on international development, which I must urge you to read if you have not done so. It is a compelling page-turner that sets out Britain's plans for getting the SDGs back on track by 2030. And it is available on our website, fcdo.gov.uk. It was received very well by our partners, and we were so pleased when Her Excellency President Samia agreed to provide a quote welcoming it. High praise indeed. And as you take stock of the last 6 decades, you have so much to be proud of, whether it is the long period of peace and social cohesion, or the opening of your economy in the 1990s to drive economic growth, or the progress in improving access to healthcare and education, including the recent achievement of parity of enrollment for girls in primary school. These are huge achievements all of us can take inspiration from. On the regional and global stage, we welcome President Samia's efforts to champion investment in Africa's human capital and food systems, for her advocacy for gender equality and climate action is particularly commendable.
Nishukuru sana nchi ya Uingereza kwa ushirikiano ambao inatupa. Sisi mkoa wa Dodoma tumekuwa tukishirikiana nao katika sekta mbalimbali ikiwepo sekta ya afya. Tumefanya nao miradi mbalimbali ya lishe na vijana, lakini nishukuru pia sekta ya elimu ambako pia tumefanya nao kazi kubwa ambazo sasa kuwepo kwenu karibu na ubalozi hapa kutaendelea kuimarisha pia mahusiano ya mkoa wa Dodoma pamoja na nchi ya Uingereza, kwa sababu tutaiona ile kazi tunayoifanya kwa karibu na tutaendelea kushirikiana katika sekta nyingine ikiwemo sekta za uwekezaji. Tunazo fursa nyingi katika mkoa wetu wa Dodoma, ikiwa ni pamoja na kilimo, viwanda, madini, tunayo mengi. Kwa hiyo kuwepo kwenu Dodoma kutasaidia kuona fursa nyingi zilizopo Dodoma na kutuletea wawekezaji na watu wengine kuja kuwekeza Dodoma toka nchi ya Uingereza, na hivyo kuimarisha mahusiano kati ya mkoa wa Dodoma na nchi yetu ya Uingereza. Nimefurahi sana na ninawakaribisha sana.